Kikao cha na wanahabari kwa wakuu wa usalama katika eneo hilo wakiangazia suala zima la magenge kuibuka tena na kuhangaisha wakazi wa maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo. Hebu tupate usemi wake county commissioner ama commissioner wa kaunti ya Mombasa.
Sehemu hiyo ya service sisi tumeimarisha vizuri na wananchi wanaweza kufurahia huduma ambayo iko. Na katika mambo ya kitambulisho, wale watu vitambulisho yao imetengenezwa na iko tayari ambayo haijachukuliwa, tuko na 15,363 vitambulisho ambazo zimerudi kutoka Nairobi na iko pale katika ofisi. Kwa hivyo tunaomba wakaaji wa Mombasa wale walikuwa wameomba kitambulisho na vyeti vingine kwamba warudi wasichukue kwa sababu iko tayari. Jambo lingine nitataja ni mambo ya usalama. Labda mmesikia hivi majuzi kumekuwa na mambo hapa na pale. Kuna jambazi mmoja aliuawa na wenzake wakaamua kwamba watalipiza kisasi wakati wa mazishi ya mwenzao, na kweli wakajaribu kutekeleza hayo, lakini matokeo mliyaona. Jambazi 5 waliuawa na kuna watu watatu ambao walikatwa na panga wakaumia. Vitendo hivyo sisi hatungefurahia ikiendelea. Na sisi kama kamati ya usalama katika kaunti hii tumeketi na tumekubaliana kwamba hizo vitu hatutavumilia tena. Wale wanafanya viovu kama hizo, sisi tutawasaka kila mahali ambapo wako na watapambana na sheria ambayo imewekwa. Sisi tulifanya mapping ya our criminals na tuko na list yao, tunawajua wako kama 132, na bado tunaangalia kama wale watano waliuawa tutaondoa kwa hii list ama wale walikuwa nje ya hiyo list. Na tumekubaliana kwamba hawa wakora tutawasaka kila mahali ambapo wako mpaka tuhakikishe kwamba wameenda mahakamani, kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu wachache kusumbua mambo ya amani. Na hiyo haimaanishi kwamba mambo ya amani imedorora Mombasa. Hiyo ni ile tunaita isolated case. Maisha inaendelea vizuri Mombasa hii, kila kitu inaendelea vizuri, lakini sisi tunataka tumalize jambo hilo kabisa. Na tumekubaliana kwamba wale watakaopatikana tutawakanyaga na kisigino ya serikali. Si mnajua kisigino ya serikali, tutawawekelea uzito yote. Wengi ni wale vijana kati ya miaka 14 mpaka 25, wasije wakajidanganya kwamba wao ni vijana wataonewa huruma. Hakuna huruma ambayo wataonewa. Kwa hivyo hiyo tunaendelea nayo, tunaendelea na hiyo msako. Na pia kuna jambo la illegal aliens. Sisi tutasaka illegal aliens katika kaunti hii na tutaifanya kwa njia ya multi agency. Wale wote ambao wanakaa nchi hii wametoka nje, wengine wamekuja kinyume cha sheria, wengine hawana stakabadhi na zingine. Hiyo msako sisi tutafanya na tuikamilishe kwa njia ambaye ni nzuri. Kwa hivyo kwa ufupi nitasema kwamba Mombasa hii sisi tumeweza kutimiza mambo ya amani vizuri na tunaomba ushirikiano ya wananchi. Kwa hii mambo ya mapanga, vijana kukata watu na mapanga, mahali tumeangalia aswa shida iko ni ile kitu inaitwa parenting. Wazazi katika sehemu hii ya Mombasa wamepuuza majukumu yao. Hawaongei na vijana wao, hawaongei na watoto yao, hawapatii guidance. Unajua wakati mwingine watu watasema serikali itoe kazi, lakini pia mzazi ako na jukumu, anaweza patia mtoto kazi pale nyumbani, afanye hiyo kazi. Mzazi anaweza patia mtoto guidance na matumaini katika maisha, lakini watoto wengi ni kama wazazi wamewapuuza, wamewawacha. Na unajua wahenga walisema asiyefunzwa na mamake atafunzwa na ulimwengu. Na unajua mafunzo ya ulimwengu ni kali zaidi. Kwa hivyo mimi naomba wazazi wa Mombasa na guardians na wengine, tafadhali tuelekeze vijana ili waweze kuwa watu wazuri katika jamii. Kwa hivyo ni hayo tu mimi nitasema siku ya leo, lakini tunakubaliana nyote kwamba amani yetu haijaharibika kupita kiwango fulani. Asanteni sana.